Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, nipo hapa kukujuza yanayojiri ulimwenguni tukiungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Hotuba za baadhi ya viongozi wa Afrika katika mkutano mkuu wa UN za tawala hoja ya kuwepo usawa wa chanjo. Wakenya 89 wamekufa katika nchi za Kiarabu, wengi wakiwa wanafanya kazi majumbani. Wahamiaji wa Haiti wanafanya safari ngumu kuingia Marekani huku wakikabiliwa na shinikizo la kurejeshwa kwa lazima. Na viongozi wa nchi za Kiafrika wanaohudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York wamezingatia sana hapo jana Alhamisi juu ya ukosefu wa usambazaji wa usawa wa chanjo ya COVID-19 hasa katika nchi nyingi za Afrika ambako idadi kubwa ya watu wana fursa ndogo au hawana kabisa ya kupata chanjo za kuokoa maisha. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Viongozi kadhaa wa Kiafrika akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wameasihi mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono pendekezo la kuondoa kwa muda haki miliki iliyowekwa na Shirika la Biashara Duniani ili kuziruhusu nchi zaidi hasa zile za kipato cha chini na cha kati kuzalisha chanjo za COVID-19.
It is an indictment on humanity that more than 82% of the world's It is an indictment on humanity that more than 82% of the world's vaccine doses have been acquired by wealthy countries, while less than 1% has gone to low-income countries.
Ni mashtaka kwa ubinadamu kwamba zaidi ya asilimia 82 ya dozi za chanjo duniani zimenunuliwa na mataifa tajiri, wakati chini ya asilimia 1 tu imekwenda kwa nchi zenye kipato cha chini. Kama hatutalizungumzia suala hili kwa uharaka wake, janga hili litadumu kwa muda mrefu na virusi vitaendelea kuzaliana na kuibuka upya na kusambaa.
Unless we address this as a matter of urgency, the pandemic will last much longer and new mutations of the virus will emerge and spread.
Rais wa Namibia Hage Geingob ameita hali hii ni ubaguzi wa chanjo, akikumbuka kile ambacho nchi yake imekipitia katika enzi ya ubaguzi wakati serikali ya wazungu wachache katika nchi jirani ya Afrika Kusini walipolidhibiti taifa hilo la kusini magharibi mwa Afrika, Namibia, kabla ya kupata uhuru wake mwaka 1990.
Vaccine apartheid has resulted in significant disparities in terms of vaccine. Vaccine apartheid has resulted in significant
Ubaguzi wa chanjo umepelekea ukosefu mkubwa sana wa uwiano katika misingi ya usambazaji wa chanjo na upatikanaji kwa watu wengi sana katika dunia inayoendelea wakiachwa bila ya chanjo.
in terms of vaccine rollout and availability.
Inasikitisha kwamba tuna hali katika baadhi ya nchi raia wako katika hatua au wanapatiwa chanjo ya ziada ya kuongeza kinga, wakati katika nchi nyingine watu wengi bado hawajapata hata dozi ya kwanza ya chanjo.
Many people in developing countries left out. It is a pity that we have a situation where in some countries citizens are at a stage of receiving booster shots.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema inasikitisha kwamba wakati nchi tajiri zinajadili kuhusu kutoa dozi za
On behalf
The level of vaccine inequity that we see is appalling.
ziada za kuongeza kinga, nchi nyingi maskini zimetoa chanjo kati ya asilimia 1 na 2 kwa watu wake.
So commend you for the ably manner in which the level of vaccine inequity that we see is appalling.
Kiwango cha ukosefu wa usawa katika chanjo ambacho tunakiona ni cha kutisha.
It is truly disheartening to see that whilst most of our countries have inoculated less than 2% of our populace and thus seeking more vaccines for our people, other countries are about to roll out the third dose, calling it booster vaccine.
Inakatisha tamaa kweli kuona kwamba wakati nchi zetu zimechanja chini ya asilimia 2 ya watu na tunajitahidi kutafuta chanjo zaidi kwa watu wetu, nchi nyingine zinakaribia kutoa chanjo ya tatu na kuita ya kuongezea kinga. Sisi huwa tunasahau kuwa hakuna mtu aliye salama hadi kila mtu awe salama.
We tend to forget that nobody is safe until everyone is safe.
Ni muhimu sana kwamba nchi zilizo na chanjo za ziada za COVID-19 kuwapa na wengine.
It is indispensable that countries with surplus COVID vaccine doses share them with other countries.
Kushirikiana chanjo za COVID-19 limekuwa suala kuu la majadiliano katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa huko New York. Jumatano, Rais Joe Biden alitangaza kwamba Marekani itanunua chanjo bilioni 1 za Pfizer za COVID-19 ili kushirikiana na dunia. Hiyo ni mara mbili ya kiwango ambacho aliahidi awali. Pia amesema anaunga mkono lengo la kuwapatia asilimia 70 ya watu chanjo kote duniani ndani ya kipindi cha mwaka ujao. Baadhi ya nchi zina chanjo kwa ajili ya watu wake kwa miezi kadhaa, lakini nchi nyingine zinajitahidi kupata chanjo. Kituo cha Afrika cha Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa kinaripoti kwamba ni asilimia 4 tu ya idadi ya watu ndio wamepatiwa chanjo kamili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa tunaungana kwa njia ya Skype na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka New York, Profesa David Monda kuchambua zaidi. Karibu sana Profesa Monda, na kama tunavyojua mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea New York, na miongoni mwa mambo yametolewa kwenye hotuba za viongozi wa Africa ambao tayari wamezungumza ni kuhusu usawa wa chanjo. Lakini sijui kama unadhani hili linawezekana kwa sababu katika nchi za Africa hata 20% ya watu wake haijaweza kupatiwa chanjo.
Nafikiria ni jambo ambalo linawezekana, manake twajua kwamba COVID, ugonjwa wa COVID-19 haubagui iwe Marekani, iwe Mtanzania, iwe Mkenya au Mchina, inaua binadamu wote. Kwa hivyo hii ni janga la kimataifa, na nafikiria kwa nafsi hiyo kwa kipekee lazima mataifa tajiri yataingilia kati na yahakikisha kwamba chanjo zimeenezwa. Kuongezea pale ni kusema pia kwamba shida yetu Africa ni kwamba kimsingi, kwa mfano ile barafu ya kuweza kuhakikisha kwamba chanjo imewekwa kwa muda bado nafsi zetu za hospitali wakati mwingine hakuna ile barafu, na pia miundombinu ya afya kwa wakati mwingine hata kukiwa na chanjo huwa kwa mataifa mengi inazua bugdha. Lakini kwa ujumla nafikiria hii ni jambo ambalo likitiliwa maanani laweza kutatuliwa.
Lakini je, kutokana na shutuma ama malalamiko ambayo yamejitokeza ama kutokana na kutokuwa na usawa huo, huoni kwamba ni wakati sasa kwa nchi za Africa kuanza kuharakisha pengine kutengeneza chanjo yake yenyewe ya COVID-19 ili kukabiliana na upungufu huu?
Lazima hili ni jambo ambalo lazima litiliwe maanani. Ningefikiria kwa mfano ya kwamba Umoja wa Africa isisitize ya kwamba lazima mataifa ya Africa yatoe sehemu ya bajeti yao kufanya utafiti wa kisayansi kuhakikisha kwamba bara la Africa linaweza kujitolea au kujiundia chanjo. Kwa hivyo kukiwa na janga au tashwishi kama hii siku za mbele, kusiwe hiyo hali ya Africa kila wakati kuomba kuomba chanjo, iwe inaweza kutoa chanjo, iwe Tanzania, iwe DRC, Kenya, Uganda, Libya, ili Africa iweze kujitosheleza kisayansi na pia kuzalisha chanjo kwa kiwango ambayo inahitajika. Lakini cha muhimu ni kwamba miundombinu ya kiafya pia lazima itiliwe maanani, na nafikiria Benki Kuu na IMF pale zinaweza kuingilia, manake kila wakati wamekuwa wakisisitiza kupunguzwa kwa bajeti kwa miundombinu ya afya.
Aha.
Nafikiria wakati huu lazima kuwa mwamko mbadala.
Sawa. Mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo lililozungumziwa. Nini kifanyike mbali na kufanyika mikutano ya mara kwa mara kwa pamoja?
Tunajua kwamba kuna kongamano nyingine kule Glasgow utakaokuja hivi karibuni, na nafikiria hata ingawa wakosoaji wa mikutano hii wanasema ya kwamba ni kama ni porojo, ni kukutana bila kufanya lolote. Dada mwenyekiti, na lazima nisisitize ya kwamba lazima marais wakutane, lazima mataifa yashirikiane, na kongamano kama hizi iwe Glasgow iwe hapa New York ni muhimu sana, manake sio tu marais ambao wanakutana, pia ni wanasayansi, pia ni wasomi kama sisi, na pia ni wanahabari kama nyinyi kule VOA ambao mnaangazia ile dosari au bugdha ambayo inatokana na majanga kama haya ya COVID-19 au ya kubadilika kwa tabia nchi.
Nikuage kwa sasa Profesa, tuonane tena wakati mwingine katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Asante sana kwa nasi.
Na asante, nimeshukuru kwa kunialika.
Shukrani sana mtazamaji, unaendelea kuangalia Duniani Leo, na hivi sasa tuelekee huko Kenya ambapo Wakenya 89, wengi wafanyakazi wa majumbani, wamefariki katika miaka miwili iliyopita nchini Saudi Arabia, ambako maafisa wanaripoti sababu ya vifo vyao ni kutokana na shinikizo la moyo. Gazeti la Daily Nation la Kenya limeripoti ripoti iliyowasilishwa katika bunge la taifa na katibu mkuu wa wizara ya mambo ya nje ya Kenya, Kamau Macharia, ametoa mwelekeo mpya wa kesi za manyanyaso ya kibinadamu kwa Wakenya wanaofanya kazi Saudi Arabia, ambayo hapo awali ilisababisha serikali kupiga marufuku raia kutafuta kufanya kazi katika nchi hiyo. Mwaka huu Wakenya 41 wamekufa Saudi Arabia, 28 kati yao ni wafanyakazi wa majumbani. Mwaka jana Wakenya 48, wakati 29 wakiwa wafanyakazi wa majumbani wamekufa Mashariki ya Kati. Idadi ya Wakenya 883 waliripotiwa kuwa na shida mwaka 2019 katika ubalozi, lakini sasa imeongezeka kufikia 1025 katika mwaka uliopita, kwa mujibu wa ripoti iliyowasilishwa katika kamati ya idara ya kazi jana Alhamisi. Katibu huyo aliambia kamati ya kazi kwamba serikali imekubaliana na sababu za vifo vya Wakenya hao kutoka serikali ya Saudi Arabia na haijawahi kufanya uchunguzi wa miili ya waliokufa kujua zaidi sababu ya vifo vyao. Wahamiaji wa Haiti wanavuka mto Rio Grande kuingia Marekani wakati polisi wa Mexico na maafisa wa wahamiaji walipelekwa kuwashawishi wahamiaji kurudi kwenye mji ambao waliwasilisha maombi yao ya kupatiwa hifadhi. Utaratibu huo utaruhusu wahamiaji kuendelea kuishi kihalali huko Mexico na kuepuka kurejeshwa kwao kwa lazima wakati wanasubiri kuingia Marekani. Hofu ya kurejeshwa ilitawala jana miongoni mwa wahamiaji wa Haiti waliokuwepo kwa wingi kaskazini mwa Mexico karibu na mpaka wa Marekani kufuatia kuwasili ghafla kwa dazani za maafisa wa polisi kwenye eneo hilo. Polisi walipelekwa baada ya maafisa wa uhamiaji wa Mexico kusema kuwa wageni wanatakiwa kurejea mahali walipowasilisha maombi yao ya hifadhi ili kumalizia utaratibu huo. Na unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo na mpisha BMJ Muridhi kutupasha habari nyingine za dunia kwingineko.
Zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amerudi nyumbani kutoka hospitalini ambako anatarajiwa kutumikia miezi iliyobaki ya kifungo chake cha miezi 15 kwa kukaidi amri ya mahakama. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kwamba alirudi nyumbani kwake Nkandla katika jimbo la KwaZulu Natal jana Alhamisi kutoka hospitali ya kijeshi katika jimbo la Gauteng, kulingana na ripoti ya Times Live. Wakfu wa Zuma ulieleza wiki iliyopita kwamba haungetangaza siku ambayo wangetolewa hospitalini kwa sababu za kiusalama. Mapema wiki hii kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 79 hakufika mahakamani pale kesi yake ya rushwa ilipoanza kusikilizwa tena, na waendesha mashtaka wakadai kwamba kutokuwa na hali nzuri ya afya sio sababu nzuri ya kutofika mahakamani. Watuhumiwa watatu wanaodhaniwa kuhusika na utekaji nyara wa zaidi ya wanafunzi 100 katika jimbo la Kaduna nchini Nigeria wamekamatwa. Msemaji wa polisi Frank Mba amesema maafisa wa usalama wanawatafutilia wanachama wengine 22 wa genge lililohusika na utekaji nyara huo. Mba anasema kwamba hao ni miongoni mwa watu 50 wanaoaminika kuwa wanachama wa magenge mbalimbali yanayoendesha shughuli zao za kihalifu katika majimbo ya kaskazini magharibi na kati ya Nigeria. Watu hao wamekamatwa wakati serikali za majimbo zinawaandikisha wanamgambo kusaidia kuimarisha usalama katika majimbo yao. Hapo tarehe 5 mwezi Julai, watu waliokuwa na silaha walivamia shule ya sekondari ya Bethel Baptist iliyo katika jimbo la Kaduna na kuwateka wanafunzi 121. Karibu wanafunzi 20 kati yao hawajaachiliwa kufikia sasa. Kamati ya bunge ya Uingereza inayokagua misaada inayotolewa na nchi hiyo imeeleza kupunguzwa kwa misaada ya baadhi ya nchi za Kiafrika kuwa ni jambo baya na la unafiki. Kamati ya maendeleo ya kimataifa inasema nchi kadhaa za mashariki mwa Afrika zinazokumbwa na mizozo zitashuhudia kupunguziwa hadi nusu au zaidi ya misaada yao, licha ya kwamba zinatambuliwa kama nchi zinazohitaji misaada zaidi. Serikali ya Uingereza imetaja athari za kifedha kutokana na janga la COVID-19 kuwa sababu ya kupunguza msaada huo. Nchi zinazohusika ni Kenya, Ethiopia, Msumbiji, Sudani Kusini na Somalia. Kamati hiyo imesisitiza kwamba msaada wa Uingereza unahitajika zaidi hivi sasa kuliko wakati mwingine wowote kutokana na kuongezeka kwa mzozo wa kibinadamu kufuatia migogoro pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa. Mlima wa volkeno kwenye kisiwa cha La Palma katika visiwa vinavyomilikiwa na Uhispania vya Canary unaendelea kulipuka na kurusha juu matope ya moto na moshi mwingi kwa karibu wiki moja sasa, na kuongeza wasiwasi kwamba matope ya moto yanayogeuka na kuwa mawe meusi huende yakasababisha hasara zaidi katika siku chache zijazo.
Maafisa wa kisiwa cha La Palma wanasema kwamba ingawa kasi za matope ya moto zimepungua sana, mlipuko unaoendelea huenda ukafungua njia nyingine ya kupita na kuharibu mali kwenye kisiwa hicho. Zaidi ya nyumba 200 zimeharibiwa na maelfu ya watu waliokimbia makwao hawataweza kurudi nyumbani hivi karibuni, hata ingawa baadhi wanaruhusiwa kurudi kuchukua mali yao, huku serikali ya visiwa hivyo ikisema kwamba inatafuta makazi katika visiwa vingine kuwapeleka wale waliopoteza nyumba zao.
Ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Tuzo za endelea ukiangazia
Tena na mzunguko njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo, lakini hivi sasa tuangalie habari kwamba Rais wa Marekani Joe Biden atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kwanza wa ana kwa ana wa nchi nne utakaojadili masuala ya usalama hivi leo. Mataifa manne ya Pacific ya ushirikiano wa usalama yanatarajiwa kujadili vitisho vilivyopo vya serikali mpya ya Taliban nchini Afghanistan na ushawishi wa China unaoongezeka. Viongozi wanatarajia kufafanua vyema kuhusu malengo ya muungano wao, ikiwemo kuongeza ushirikiano katika eneo la Indo-Pacific kwa uwekezaji zaidi na kupanua masuala ya kidiplomasia ya chanjo. Katika mkutano huo unaojulikana kama mjadala wa usalama wa nchi nne, wawakilishi kutoka mataifa manne wamekuwa wakikutana mara kwa mara tangu kuundwa kwake mwaka 2007. Hatua hiyo ilitokana na mataifa hayo kutoa msaada kwa Indonesia baada ya kukumbwa na tsunami mwaka 2004. Na inaelezwa kuwa Africa kuunda soko moja bara zima la bidhaa na huduma, biashara na uwekezaji kutabadilisha uchumi wa bara hilo lenye watu takriban bilioni 1.3. Utekelezaji wa itifaki ya eneo huru la biashara na soko la biashara itakuwa hatua kubwa mbele kwa Africa kuonesha kwa ulimwengu kuwa linaweza kuwa kinara katika ajenda ya biashara ya ulimwengu. Idi Uweso na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Baada ya kusaini rasmi makubaliano ya itifaki hii mnamo tarehe 10 Agosti mwaka 2021 huko Addis Ababa, Ethiopia, inakuwa miongoni mwa mataifa 38 barani Africa yaliyoridhia itifaki ya AfCFTA. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, itifaki ya eneo huru la biashara na soko la pamoja barani Africa AfCFTA ni jambo muhimu, kwani litaongoza watunga sera kuweka sera ambazo zinaweza kuongeza faida za makubaliano, wakati huo huo kupunguza hasara. Kuunda soko la bara zima itahitaji juhudi kubwa ya kupunguza gharama zote za biashara, ikiwemo sera za kuongeza utayari wa nguvu kazi zao kutumia fursa mpya. Salim Awadh ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uwekezaji. Anasema itifaki hii itaongeza biashara ndani ya bara la Africa na kukuza mitaji ya kibiashara kutokana na ukubwa wa soko la watu takriban bilioni 1.3.
Biashara kubwa inayofanyika Africa ni kati ya Africa na nchi za nje ambazo ziko nje ya bara la Africa. Na biashara ambayo inafanyika ndani ni ndogo sana. Kwa hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa. Moja ya faida kubwa zitakazopatikana ni kuongeza biashara ambayo itakuwa ndani ya bara la Africa kutoka chini ya 20% kwa sababu iko 16% mpaka 17% kwenda mpaka zaidi ya 50%. Hiyo maana yake Africa itapunguza zaidi ya dola bilioni 10 inazotumia sasa hivi kuingiza vitu kutoka nje. Lakini pia utaangalia ukubwa wa uwezo wa kiuchumi. Unaongelea ukiunganisha hizi nchi zote, uchumi saizi yake ni zaidi ya Trilioni 2.5 dola. Kwa maana hiyo kwamba uwezo wa kununua unakuwa mkubwa, uwezo wa kuuza unakuwa mkubwa, lakini pia tunategemea kazi nyingi kupatikana, zaidi ya kazi milioni 10 zinategemea kupatikana kutokana na kufungua hii mipaka.
Eneo huru la biashara barani Afrika linaelezwa kuwa fursa ya kuongeza ajira na mapato. Inatarajiwa kuinua karibu watu milioni 68 kutoka katika umasikini wa wastani na kuzifanya nchi za Kiafrika kuwa na ushindani zaidi. Lakini utekelezaji wenye mafanikio utakuwa muhimu, ikiwa ni pamoja na elimu, ufuatiliaji makini wa athari kwa wafanyakazi wote, wanawake kwa wanaume, wenye ujuzi na wasio na ujuzi, nchi na sekta zote, kuhakikisha makubaliano yananufaisha kila mmoja, anasema Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa siasa za Afrika.
Bado unaweza ukaona kwamba mazingira ya kielimu na ufahamu kwa wananchi wa kawaida bado yako katika kiwango cha chini sana. Kwa hiyo inawezekana katika ngazi ya viongozi ambao wameliona hili na kulifanyia maamuzi, wamelitizama katika mapana yake, lakini ipo jitihada ambayo inahitajika sasa yale maono ambayo viongozi wameyabeba na kuyafanyia maamuzi yashuke sasa kwa watu wa chini. Kwa mfano ukiangalia walengwa ambao wanaangaliwa katika mpango huu ni watu ambao wanafanya shughuli za kawaida, kwa mfano wakulima, wafanyabiashara ndogo ndogo, wabunifu, watu ambao wanafanya ubunifu, watu ambao wanafanya biashara katika maeneo ya mitandao. Kwa mfano siku hizi teknolojia ya habari na mawasiliano inazidi kupanuka kila uchao. Kwa hiyo kuna watu wanafanya shughuli za huduma na biashara kupitia mitandao. Lakini hawa watu wote wanafikiwaje na taarifa rasmi na kufahamu mazingira ambayo wanaweza wakayatumia ili kuweza kunufaika na hii fursa?
Hata hivyo, Tanzania ikiwa miongoni mwa mataifa yenye fursa za kipekee katika soko la Afrika, inapaswa kujipanga na kuweka mikakati sahihi ya kuhakikisha mazingira wezeshi ya kuchangamkia fursa zitokanazo na itifaki ya eneo huru la biashara barani Afrika na soko la pamoja.
Awali huko tuliwahi kujihusisha na mkataba wa AGOA na baadaye mataifa kadha wa kadha Afrika yakaona kama haukuwa na manufaa na wao. Kwa sababu gani? Taarifa sahihi hazikuwa zinafika, na matokeo yake mataifa makubwa ambayo tulikuwa tunashirikiana nao hususan Marekani, wao wakanufaika zaidi kwa sababu waliziona hizo fursa, waliwaelimisha watu wao na watu wao wakazitumia. Kwa hiyo ikaonekana kama tumegeuzwa kuwa ni soko la bidhaa za kutoka nje, lakini sisi za kwetu ambazo tunauza katika masoko ya ughaibuni zikawa ni chache, japokuwa mpango ulikuwa ni mzuri na mpango ulikuwa unausawia, lakini kulikosekana taarifa sahihi za ni viwango na mahitaji gani yanayotakiwa sokoni, ili hawa wanaofanya uzalishaji basi waweze kufanya uzalishaji ambao utalingana na viwango vinavyotakiwa na kuweza kunufaika.
Afrika kama bara tunaingiza chakula zaidi ya dola bilioni 30 kila mwaka, ambao ni zaidi ya trilioni 60. Hiyo ni soko tayari la kuweza kupeleka chakula. Kwa Tanzania tuna hiyo advantage, zaidi ya 60% ya ardhi ya Tanzania inalimika, ni arable. Kwa maana nyingine kwamba tunaweza tukaweza tukalima kiasi cha kutosha ambacho kitafulfill mahitaji ya ndani kama nchi na kuweza kuuza katika maeneo. Ziko nchi nyingi ambazo zina changamoto za ardhi kwa maana ya ukubwa wa nchi, aina ya ardhi walionayo, rutuba ya ardhi walizonazo, na kwa kiasi kikubwa inabidi waagize chakula toka nje.
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, endapo itifaki hii itaridhiwa na mataifa yote 55 ya Afrika, itakwenda kuanzisha eneo kubwa zaidi la biashara duniani na utekelezaji kamili wa AfCFTA utabadili masoko na uchumi katika kanda zote Afrika na kuongeza pato katika sekta za huduma, uzalishaji na maliasili, hasa wakati huu ambapo uchumi wa ulimwengu ukianza kuchangamka kutokana na janga la korona. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Michezo ni siku ya Ijumaa na kama ilivyo ada yetu tunakuwa na dawati la michezo na mpisha Idi Ligongo mwanaspoti wetu kutuarifu. Uwanjani wako kaka.
Asante sana. Naona mambo yamekuwa mengi kweli wiki hii na Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini sasa tuangukie kwenye michezo Haya, mtanange wenye mtikisiko katika ligi kuu ya Uingereza EPL juma hii unakutanisha timu za Chelsea na Manchester City, makocha ambao sasa ni vigogo Pep Guardiola na Thomas Tuchel ambao mbinu zao zimeleta mafanikio katika klabu zao watakutana uso kwa uso kwa mara nyingine tena.
Tujiburudishe kidogo na michezo.
Mchezo huu ni kama marudio ya fainali ya klabu bingwa barani Ulaya kwa msimu uliopita ambapo Tuchel alimshinda mbinu Guardiola na kutoa ubingwa mwezi Mei mwaka huu.
Chelsea imeanza msimu huu kwa moto mkali, huku Manchester City nayo ikipita kwenye mawimbi makali na mepesi na kushindwa kusajili mshambuliaji mkali wa kuchukua nafasi ya Sergio Aguero aliyehamia Barcelona, hali ambayo inaleta wasiwasi katika klabu hiyo. Arsene Wenger anasema yupo tayari kabisa kucheza kamari ya mapendekezo ya mpango wake wa kubadilisha kalenda ya soka na kufanya mchezo huo kuwa bora. Kocha huyo wa zamani wa klabu ya Arsenal amependekeza muda mfupi wa mapumziko kwa ajili ya michezo ya kimataifa na kulifanya kombe la dunia kuchezwa kila baada ya miaka miwili. Katika mahojiano maalum na shirika la utangazaji BBC, Wenger amesema anachukua fursa hiyo kufanya mchezo wa soka kuwa bora zaidi na yupo tayari kufanya hivyo. Ameongeza kusema ratiba ya sasa haitoi mwanya mzuri na rahisi katika hali ya kisasa katika kuratibu msimu wa soka. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na FIFA, wengi wa mashabiki wameonyesha kupendelea kombe la dunia la wanaume lifanyike mara kwa mara badala ya miaka minne, japo kuwa mwitikio kutoka katika marika yote yamependelea kombe la dunia kuendelea kubaki kama ilivyo hivi sasa. Tukija hapa Marekani, katika ligi ya American Football, timu ya Tampa Bay ambayo imeshinda michezo yake yote miwili ya kwanza, Jumapili itaitembelea Los Angeles Rams, timu ambayo pia haijafungwa katika michezo yote miwili katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa mkali kwelikweli. Tampa Bay ni mabingwa watetezi baada ya kushinda Super Bowl mwaka huu na imedhamiria kufanya hivyo tena katika msimu huu. Mpaka sasa timu hizo mbili zimekuwa na msimu mzuri katika ligi ya NFL. Tampa Bay yenyewe itakuwa na turufu ya kuwa na mchezaji wake mkongwe na mahiri Tom Brady ambaye mpaka sasa anaongoza kwa pasi za ushindi, tena zikiwa na takwimu za juu kuliko msimu wake wowote ule. Ligi hiyo ikiwa ndiyo kwanza imeanza majuma machache yaliyopita, imeshatoa ishara kwamba msimu huu utakuwa na ushindani mkubwa kwa kuzingatia viwango ambavyo vimeonyeshwa na karibu timu zote ambazo zinashiriki ligi hiyo mashuhuri kabisa hapa Marekani. Tukielekea sasa katika mbio za magari ni kwamba dereva kinara wa mbio hizo za magari za Formula 1 Lewis Hamilton anatarajiwa kutumia kila wasaa atakaoupata weekend hii kwa ajili ya kufukuzia ushindi wa 100 wa Formula 1 ili kupata pointi za kumfanya aongoze na kutoa ubingwa wa dunia katika mbio za Russian Grand Prix. Toka apate ushindi katika mazingira ya kushangaza katika mbio za British Grand Prix mwezi Julai, bingwa huyo wa dunia mara saba amekuwa katika wakati mgumu wa kuongeza ushindi wake ambao sasa upo wa 99 na amekuwa katika wakati mgumu wa kumfanya afikishe idadi ya ushindi 100. Lakini baada ya kunusurika katika ajali iliyomhusisha hasimu wake Max Verstappen wa timu ya Red Bull, Hamilton amekuwa na fursa nzuri ya kuweka historia kwa timu ya Mercedes katika mbio za siku ya Jumapili, mbio hizo ambazo zinasubiriwa kwa hamu kabisa kuona je, Lewis Hamilton ataendeleza kuweka rekodi na kumpita aliyekuwa kinara wa mbio hizo Michael Schumacher, ambaye kwa kipindi kirefu rekodi yake ilikuwa haijavunjwa mpaka alipokuja kijana huyo Mwingereza Lewis Hamilton ambaye bado anaendelea kusumbua kwelikweli mbio hizo za Formula 1. Tusubiri tuone Jumapili kama je, Lewis Hamilton atafikisha ushindi wa 100 na kuelekea kuongeza ushindi wa dunia mara ya 8 na yeye kuwa kinara zaidi ya Michael Schumacher. Ni mbio hizo za magari za Formula 1. Mary Mgawe, sijui kama unaangalia hizi, maana najisikia kwamba ukiwa unaendesha barabarani unakimbia kweli kweli.
Inaweza ikawa maneno ya watu, lakini mimi weekend hii hidi nikupashe, napika weekend hii napika. Wewe mwana michezo unaangalia nini weekend hii?
Weekend hii unajua ni kama tulivyozungumzia mchezo wa kwanza wa Chelsea na Man City. Ni mchezo ambao unausubiri sana, lakini vile vile kuelekea wiki ijayo ambayo itakuwa ni wiki ya Champions League, ligi ya mabingwa Ulaya, ni nafasi nyingine tena kuona kama Messi atafanya nini mbele ya kocha wake wa zamani Pep Guardiola, kama atacheza.
Basi bila shaka hivyo ni vidondoo ambavyo bila shaka Jumatatu tutakuja nazo katika Duniani Leo. Shukrani watazamaji, tutaonana tena Jumatatu katika siku nyingine. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote nawatakieni nyote usiku mwema. Asante.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.